Wakamuomba Mwenyezi Mungu warudi duniani siku hii moja tu, sio kuja kuchuuza, sio kuja kufanya hivi na hivi, hapana. Watafanya mazuri ndani ya hiyo siku ya kuwatosha kwenda kuingia ndani ya pepo ya Mungu. Kumbe fursa ambayo bado we unayo ya kuishi duniani, jitahidi ndugu yangu kuyafanya mazuri. Ya Rabbi, tunakuomba utufungulie, tuwezeshe kuyafanya mazuri. Hivyo ndugu zangu, nitapenda niutoe mfano kidogo ili tuyaongelee mafupi ambayo tumekusudia siku ya leo. Kama mtu bado haujajua thamani ya kitu, kila siku utashindwa kujua hiki kitu jinsi utavokishika, kwa sababu haujui thamani yake. Kumbe unatakiwa kabla ya kufanya jambo lolote ujue thamani yake, valere yake, utakiheshimu kile kitu vizuri sana. Nitapenda niutoe mfano mdogo. Chukua mtoto mdogo, miaka 2, miaka 3, tuko nao nyumbani. Kisha uchukue pesa, zile pesa ambazo zinafunguaga kutoka benki, ule mfungo mzima wa milioni 1 utie hapa. Kisha uchukue na biskuiti ya 200 au 300 utie pale karibu, mwambie mtoto achague. Jibu haraka haraka, mtoto atachukua nini? Biskuiti. Hajui thamani ya hizi pesa, ndiyo maana haoni kama ni vya faida. Atachukua biskuiti kwa sababu anaijua kama ni tamu. Chukua mbwa, ndugu zangu, mbwa huyu mbwa, mbele yake umetayarisha vitu viwili. Kuna cheni moja ya dhahabu labda pengine ya milioni 2 au 3. Cheni tu hii ambayo ukipeleka kwa sonara milioni 2 au 3 wanakupa hapo hapo. Kisha uchukue na kipande kidogo cha nyama, weka karibu na ile cheni. Mbwa anachukua nini? Anachukua kipande cha nyama, anakimbia zake. Hajui thamani ya ile cheni. Kumbe maskini angejua thamani, ningechukua hii cheni nikapeleka kwa sonara, labda ningepata hata ng'ombe zima nikajilia. Lakini hajui thamani ya ile cheni, ndiye maana akachukua kipande cha nyama na akatoka akaenda. Ina maana mtu anachukua kitu ambacho hakina thamani kwa sababu hakujua cha thamani. Hivyo ndugu zangu, ndiye maana siku moja malaika ambaye ni kiongozi wa malaika wote ambaye ni Jibril alayhi salam. Huu ni malaika ambaye Mwenyezi Mungu alimpa uongozi wa malaika wote. Baada ya Mwenyezi Mungu kuwaumba malaika wote, alimuita Jibril akamwambia, Jibril, nimekuchagua wewe ndiye kiongozi wa malaika zangu wote. Malaika ambao idadi yao Mungu ndiye anawajua. Kuna malaika ambao kazi zao wamesimama hivi wima, wanaabudu Mungu wima, hawarukuu hawasujudu mpaka kiyama. Kuna malaika ambao wako kwenye rukuu, subhana rabbiyal azim, mpaka kiyama, ndiye Mungu atawatoa pale. Kuna malaika ambao wako subhana rabbiyal ala, wamesujudu mpaka kiyama. Kuna wamalaika wako wanasema subhanallah, utakasifu ni wa Allah mpaka kiyama. Ndiyo maana ndugu zangu, wewe muabudu Mwenyezi Mungu. Wewe ukikataa kumwabudu Mungu na kufata yale Mungu anataka, wako viumbe ambao wanajua utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu, Jibril alayhi salatu wasalam, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu alimpa uongozi, yeye ndiye kiongozi wa malaika wote, na Mungu akamwamini sana, akampa cheo kikubwa. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Mungu alikuwa anayatoa mbinguni, anampa Jibril awateremshie mitume wake, tangia mtume wa mwanzo Adamu mpaka mwisho, mpaka mwisho wa mitume wote. Aliyekuwa analeta wahi ni Jibril alayhi salam. Ina maana Mwenyezi Mungu alimpa cheo kikubwa sana. Neno la Allah lipeleke kwa mja wangu kule ardhini ni kitu kikubwa sana. Neno lako ndiye utukufu wako. Kwa hiyo neno la Allah, ukimtaka Allah subhanahu wa ta'ala, ni maneno yake. Wa min ayatihi, utasikia Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno yake. Hayo maneno Mwenyezi Mungu akamwamini Jibril katika malaika wote, wewe ndiye nimekupa kazi ya kuwa unaniteremshia maneno yangu kwa mitume wangu. Huyu Jibril ndugu zangu, siku moja Allah subhanahu wa ta'ala alimuita Jibril akamwambia, Jibril njoo. Allah subhanahu wa ta'ala akamfunulia pazia kidogo. Ndugu zangu, wewe ukiamka siku moja asubuhi, wewe Ukakumbuka tu kama mimi niko katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi sana sema alhamdulillah, mshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu kakuchagua, kakupa neema kubwa sana. Jibrili huyu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akamuita, akamfunulia kidogo, akamuonesha sehemu, akamwambia Jibril, nataka uchungulie kidogo nikuoneshe kheri ambazo mimi Mwenyezi Mungu nimezigawa nikawapa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana Mtume siku moja akasema eti kullu ummati yadkhuluna aljannata, watu wangu wote. Mtu aliyebahatikiwa kuwa ndani ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bila shaka ni mtu wa peponi, ila man aba, isipokuwa yule atakayekataa mwenyewe. Ni bahati ndugu zangu hapo kwenye uko wewe, ukikosa kuingia peponi ni wewe mwenyewe. Jibril Mwenyezi Mungu akamuonesha Jibril akachungulia sehemu, Mungu akamuonesha malipo ambayo Mwenyezi Mungu aliwaandalia ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sawa na matendo fulani ambayo wakiyafanya hapa duniani malipo yao ni haya. Akifanya mja wangu iki malipo yake nitamlipa haya. Jibril alipochungulia utukufu aliouona ndani ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Jibril alitoka huko breki yake ya kwanza akaja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jibril akaongea na Mtume. Walivyoongea Jibrili na Mtume, Jibrili akaondoka. Sasa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akataka hizi habari ambazo yeye na Jibril waliongea na sisi tuzipate. Mtume anasema tamanna Jibrilu an yakuna min bani Adama liyaf'ala tisa khisalin. Jibril mwenyewe alitamani na yeye angelikuwa mwanadamu. Jibril ni malaika wa Mungu, kiongozi wa malaika wote, lakini yeye Jibril alitamani na yeye angelikuwa mwanadamu, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, liyaf'ala tisa khisalin, aje hapa duniani na yeye kazi yake awe anafanya mambo matisa tu, sawa na yale ambayo Jibril alimwambia Mtume, utukufu ambao niliuona Mungu kanifunulia nikaona. Ina maana Jibril anamwambia Mtume, mwe mna bahati Mungu kakuchagueni. Make Jibril hawezi akaingia motoni, haiwezekani, lakini anatamani na yeye angelikuwa mwanadamu. Sasa ndugu zangu, kitu cha kwanza Jibril akasema, jambo la kwanza ambalo Jibril lilimfanya atamani hivyo, akasema ningelikuwa mimi mwanadamu na mimi nikaja duniani, jambo la kwanza ningediriki sana as-salawatul khamsa, sala tano hizi ambazo tunazisali ndugu zangu, swala tano ambazo tunaziswali hizi sala tano, hapana kuchukua kama mazoea. Wakitoa adhana naendaga kusali, wakifanya hivi naendaga, kisha ukafikiri kama vile basi. Hapana, swala ni kitu kikubwa sana sana sana. Awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati as-sala. Jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu ataanza kumuhesabu mwanadamu siku ya kiyama ni swala. Mbele ya vyote swala ndiyo inakuja mwanzo, swala. Na hata Mtume wakati anataka kufariki, nafsi yake inakwenda kwenda hivi kabisa, mwisho mwisho wa kufa, alikuwa anasema as-swala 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 wama malakat aymanukum. Mtume anaonesha bado mimi naondoka, lakini ogopeni sana swala. Swala hapana kuisali gisi unavyotaka. Swala swali gisi Mwenyezi Mungu anavyotaka. Swala itakufikisheni pazuri. Jibril anamuonesha Mtume kama mimi ningelikuja duniani nikaswali swala tano. Ni jambo likubwa sana. Wakitoa adhana hapana kuingiza uvivu. Ah, ngoja nitaenda. Unasubiri mpaka wanakimu. Wanatoa adhana, unasikia unafika msikitini rakaa mbili zimeshaisha. Wewe unasali aje? Jibril anakushangaa. Umekaa sehemu swala inaanza, we haujafika na adhana ulisikia. Jibril anakushangaa. Jibril anatamani angelikuwa wewe, wangelikuwa wanatoa adhana yuko msikitini. Wewe unakaa pale, wanaanza kusali huko pale, rakaa mbili zinakupita. Aswala, swala ndugu zangu, jambo la kwanza. Jibril akamwambia Mtume, mimi ningelikuwa mwanadamu duniani, kitu ambacho nilikio